Garage ndani ya Live.
Best Digital TV.
E bwana, tupo live magereza na hii ni garage. Leo tukiwa na pikipiki SINORAY CC 150.18 inafanyiwa service, inawekwa grease, wanaikaza chuma ikae mkao iwe gudi gudi.
150.
Karibu sana tuone mengi. Tuko na fundi Amos.
Hii ni mazana bana.
Manzana ya kazi eh?
Hii ni mazana ya kazi kwa ajili
Kweli spana zote zinapatikana.
ya kuichangua hiyo chuma.
Eh.
Hii ni nzima kabisa hii.
Hii ni nzima nayo eh? Tairi ya mbele hii.
Unaona ni kisafi kabisa hichi.
Eh. Sawa sawa.
Hiki ni kisafi kabisa, hakina zote zote ni nzima.
Ah, kuna za juu na chini kumbe.
Hii ni bearing ya tairi ya nyuma upande wa shoe brake.
Ehe. Ah. Kwa hapa ndo zinakaga brake hapa.
Hapa ndo nakaa brake hapa.
Okay.
Kama nilivyokuambia hizi bearing zina namba tofauti tofauti.
Ndio.
Hii hapa ni 6302.
6302 hiyo. Okay.
Na zile za mbele nikwambia ni 6301.
Hapo hii ndio plug yetu. Sasa kidogo.
Uchafu wake ndio upi huo?
Sasa kama unavyoona hii kabuni iliyojaa hapa. Sasa nataka nani kidogo tuisugue. Na hii inakuwaga na misi ikichafuka hii. Hizi plug ziko tofauti tofauti. Na hizi pikipiki pia ziko tofauti.
Ndio.
Kuna SINORAY timing chain, kuna SINORAY push rod.
Ndio.
Push rod.
Kama hii yako ni
Hii ni timing chain.
plug ya bajaji inakaa hapa.
Plug ya bajaji hapa inakaa.
Yeah.
Hapa tunataka tumwage oil.
Tunamwaga oil eh?
Tunaibadilisha ile mpya.
Aya, mwaga oil. Hii ndo koki yake.
Hii ndio koki yake.
Na iko chini ya gear lever hapa.
Hizi zinakuwaga ziko mbili.
Ina koki mbili?
Kuna hii hapa na hii hapa chini.
Ah. Eh. Ah. Kwani unaweka mbili hapo sasa?
Na hii ni emergency, ili hata hii ikifa kwa bahati mbaya tunaweza tukatumia ile kule.
Ah.
Hii ndio unavyoona, hii ndio filter yake.
Hii ni filter hii.
Kama unavyoiona.
Na hiyo ili unaipimaje kwamba ilichoka hii?
Hii si unaona kabisa ishakuwa maji, haina mnato.
Ah, yani ukishika ile ikiwa nyepesi.
Haina mnato.
Sawa sawa.
Hiyo ni clutch cable.
Clutch cable hiyo eh? Okay.
Hii yenyewe inabidi nipige oili. Hii ni petroli. Hii natanguliza kwanza ile petroli ili nisafishe.
Ah. Ah, petroli hiyo.
Hiyo ni petroli. Baadaye nitakuja nitaweka hii inageukia kule mahali choku ilipo.
Oh.
Na huku hii hapa ni hii hapa nusu ni sehemu ya silencer.
Hapa ambako kama nusu hii.
Kwamba wakati unavokaza hii bolti, wakati unavoikaza hii inavyoenda ndani inakuja inashika hii kitu inanyanyua juu kidogo.
Ah.
Ndio maana mpaka imeacha alama kidogo hiyo bolti kwenye hiyo nani hapo.
Ah. Eh.
Kama nilivyokuambia ile ni tani, naona inarudi spidi sana, imekuwa laini mbaya.
Clutch sasa.
Hii ni kebo yetu ya clutch tunairudishia kama hivi.
Hapo ndo na adjust.
Hapa ndo naiadjust ya.
Hivi mtu akitaka clutch iwe karibu na mbali ni inasogea kwenda upande gani?
Ikisogea hivi ndio inakuwa karibu.
Ikirudi ndani.
Ikisogea kwenda huku, yani hii kebo ukivuta hivi hapo inakuwa mbali.
Eh. Sawa sawa.
Ila ukilegeza ikija hivi kidogo ndio inakuwa karibu, inategemea na upya clutch yake ndani.
Unaweka oili?
Hii ni mfuniko wake. Watu wengine tunatumia kwa ajili ya kupimia oil kama imeisha, imepungua.
Unajuaje sasa wakati kwenye kipimo hapo?
Hii hapa ikiwa iko sawa utakuta oil yake imefika hapo.
Ah.
Kwa hiyo kama imepungua kidogo inabidi uibadilishe kabisa, maana pia oil haifai kuongezea.
Itakuwa chini hapo. Sawa.
We fly together as one.